Use another word for it.
Lakini kupreserve ni neno la muhimu sana.
But to preserve is a very important word.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sentensi nyingine ya kupreserve
Now, another sentence to preserve
is to keep safe from harm or injuries.
ni kulinda kutokana na majeruhi yetu.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Kutoka kwenye majeruhi yetu. Praise the Lord.
Grace anajitahidi sana.
I got some help. Grace is trying her best.
Kwa hiyo huyu atakuwa ana make sure anamsaidia.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninarudia tena.
I'll repeat one more time.
To preserve is to keep safe from harm or injuries.
To preserve ni kulinda kutoka kwenye majeruhi,
Harm?
kuumizwa au majeruhi au kujeruhiwa.
Thank you.
Kulinda kutokana na kuumizwa au kujeruhiwa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I hope you're writing these things.
I hope you unaandika haya nakwambia chini.
So if we say preserve a relationship,
Kwa hiyo nikisema linda mahusiano yako, tunasemaje?
what are we saying? Protect it or keep it safe from harm or injuries.
Tunamaanisha kwamba linda mahusiano kutokana na majeruhi au maumivu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hallelujah.
Tunaendelea
We're going to continue.
kwenye kupreserve.
Okay, in the state of preserving,
Lazima ujue kwamba huwa kuna maintenance na kuna protection.
lazima ujue kwamba kuna maintenance na protection.
Kwa Kiswahili ni nini? Katika kutunza kitu
In Swahili, what does that mean?
kuna kumaintain au kukifanyia hali ya kukichunguza na kurekebisha chochote ambacho kinatakiwa kurekebisha au kubadilishwa, huku unalinda.
Okay, so in Swahili, it means maintaining while preserving.
Ndio maana nimetumia neno maintenance and protection.
That's why I use the word maintenance and protection.
Kwa hiyo unaandika hapo maintenance and protection. When it comes to preserving, you have to maintain and protect.
So when you're writing down right, when you're preserving, you are actually doing maintenance and you are protecting it.
Mtoto mchanga huwa anafanyiwa maintenance kila wakati, si ndio?
Now, an infant, you do maintenance all the time.
Unaangalia kama diaper iko sawa imelowana, unaangalia kama anapumua iko sawa sawa, unamwangalia kama iko sawa sawa. Wakati huo huo haumwangalii bila kumake sure kwamba unamlinda pia asianguke, si ndio?
So, yeah, on an infant baby, you just keep check. You do maintenance on them all the time, checking their diaper.
Utunzaji wa mtoto mchanga ni maana nzuri sana ya kupreserve katika hali ya kumaintain na kuprotect.
Now, maintaining the infant baby is a very good example of how to preserve and to maintain.
Divine connections
Divine connection, mahusiano ya kimungu.
siku zote au strategic relationship siku zote zinahitaji ujue namna ya kupreserve, ujue namna ya kuzimaintain, ujue namna ya kuziprotect.
Now, all the divine connections, siku zote, you must learn how to preserve them, to protect them all the time.
Mpaka kuna mahusiano mengine na connections zingine katika kuprotect, kuna watu hupaswi kuambia.
And in some of the time, some of the preserving and protecting, you cannot tell some things to other people.
Hata kama anakuomba kiasi gani au umemfurahia kiasi gani, tumia kudiscern kwamba ni wakati wa kumwambia au sio wakati wa kumwambia.
It does not matter how much they beg you, but use discerning heart to know, do I need to tell them or not to tell them?
Na lazima uamini kwamba na huyo pia mtu naye ana mahusiano yake fulani ambaye hawezi kukuambia wewe.
Now you also have to know that even them, they have their relationship that they cannot tell you.
Hata uje una shandandandandandan.
It does not matter whether you come to them with shandandandandandan.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at your neighbor, say neighbor, he's making sense.
Look at your neighbor, say neighbor. And that makes sense.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno jingine la kupreserve
Another word to preserve
ni neno conservation.
is the word conservation.
Unapata neno conservative.
That's where you get the word conservative.
Ay, ay, ay.